Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shababak qabla haramik, ule ujana wako kabla ya ukongwe. Watu wanakutoa juani, wanakurudisha ndani, wanakuogesha, wewe bakia mdomo tu, huna chochote zaidi ya kusema. Basi ukibebwa unasema mnaniumiza, mbona mnanifinya? Kama mfinyo wapi umebebwa hapa? Mimi humu ndani nimechoka, alafu naona mnanisema sana. Hawa si wanao, wanakusemaje? Umri. Lakini angalia ndio uone Allah alivyojalia kwa wanadamu. Wengi wanaopenda kuishi ni wale wenye umri dogo hivi, umri bado, ana uwezo wa kwenda kurudi akafanya mambo yake, anapenda dunia. Lakini kuna umri inafikia hatua wewe mwenyewe pia dunia uitaki. Sasa ile dunia utaichukiaje? Utaichukia dunia, uichukie dunia ikiwa tayari kuna mambo umeyatanguliza ya kheri. Unatamani kufa, lakini mwenyewe ukiulizwa katika matendo yako hakuna la kheri. Mtume swalla sallam akasema, wa ghinaka qabla fakrik, kadhalika na utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Allah amekupa utajiri, amekupa uwezo wa mali, tumia fursa. Anafikia hatua anasema, mimi bana ningekuwa na mali hapa ningefanya, lakini wewe ulikuwa nazo ulifanya. Yaani ibaki historia ambayo wewe ulifanya ukiwa na mali. Leo ni watu wangapi ambao Allah amewapa mali, lakini je, zile mali zao nazitumia katika toa ya Allah? Na kama ni ujana uliopewa wautumia wewe. Mtume salama asema, sab'atun yudhilluhum Allahu ta'ala fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, watu wa aina saba hawa watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hao aliwataja akasema, washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyekuwa katika ibada za Allah. Kukua maana yake ni kutumia ile fursa, akatumia muda. Unakuta kijana anakuwa katika pombe, zinaa, mirungi, kamari, kubeti, yote makamari haya, mabonanza yale, si ndio imejaa humu mwetu. Vijana wengi wako mabonanza, lakini wakifa ndio watu tunawaswalia. Tumenifahamu? Hawaswali, hata kuswali kabisa. Wanasubia nikifa mimi taswaliwa. Si jambo la sawa. Kwa hiyo takikana watu watumie muda wao, na vijana sisi tuna fursa ya kuambia. Akasema Mtume salama ya kwamba waghinaka kabla fakarik, na utajiri wako kabla ufakiri wako, wa faraghak kabla shughulika, na ule muda wako ulionao kabla ya kushughulishwa. Tumia fursa ya muda. Vijana wa mjini na maneno yao kwamba na kijana wa sasa hivi ni ibada. Ujana sio katika mambo ya pombe. Yaani ukimwona kijana anaingia katika mambo ya pombe, mtarajie baada ya miezi 6 kazeeka. Sura ieleweki ya bibi au ya mwanaume. Haya ndio yanayojiri. Ujana ni ibada. Kwa sababu leo yafikia hatua hata hao wanaotaka kuolewa wanataka mtu ambaye mwenye ibada. Washachoka na maisha, ajua kabisa akinioa huyu wa maskani tasumbuana tu. Kwa hiyo yuko tayari aolewe hata kama na mtu mzima, lakini awe ni mtu wa ibada. Ndio utaona leo jamii ilivyobadilika. Yaani muovu ataka mwema. Sema bwana, tupate hata wanaume ambao wenye kuswali. Wa mitaani wanatusumbua. Kwanza wanawagongaje, wanawapiga kweli kweli. Lakini anajua kabisa kwamba akinioa mtu wa dini atanielekeza, ataniambia. Na hivi ndivyo ilivyo. Na sisi tuwaeleza kwamba Mke hata kama akipigwa sio kwa rungu. Tazama watu mitaani, kwanza tava mabuti ya majarubani, ndio ngumi zinaanza. Akitoka humu mwanamke ajulikane hata sura yake. Haya ndio yanayojiri. Kwa sababu gani? Ni vijana wamekosa mwelekeo.